Tambue maaskofu wote na wachungaji wote walioko hapa na mashehe, maimamu, wachungaji na wainjilisti, mitume na manabii kwa ajili ya shughuli ya kumwombea rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli ndiye ametufanya tusimame hapa na kukusanyika hapa. Sisi kama viongozi wa dini tuna sababu ya kumwombea na kutaka sala na dua na kutii mamlaka. Mara baada ya kusema hayo, sasa hivi tuna mada kadhaa sawa sawa na wageni wetu na wengine wako hapa chini ambao tutatoa na mchango wetu kwa ajili ya kulinda amani ya taifa letu. Na ningependa kuanza moja kwa moja nitambulishe wageni walioko hapa ambao wataanza na mada zetu. Umuhimu wa kuwaombea viongozi wetu wa kitaifa. Umuhimu, kuna umuhimu gani katika kuombea viongozi wetu wa kitaifa kwa mujibu wa Biblia na katika misingi ya dini? Mada nyingine itakayo inasema faida za amani na mshikamano katika misingi ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Faida za amani na mshikamano katika msingi wa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Na mada nyingine, umuhimu wa wananchi kutii na kuheshimu mamlaka. Umuhimu wa wananchi, raia tunaozunguka viongozi wetu, sisi kama viongozi wa dini, umuhimu wa wananchi kutii na kuheshimu mamlaka. Mada ya mwisho, mada nyingine nasema hizi ni sara mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na viongozi wetu ambao Mwenyezi Mungu amewaketisha mbele zetu katika meza kuu hii, na watazungumza sawasawa na jinsi mada zilivyotajwa hapa mbele. Moja kwa moja tungeanza na Mtume Venandis kwa ajili ya mada ambayo imetajwa hapo juu. Bahati nzuri anayo ratiba. Ni kuombe baba kwa upendo na kwa heshima kubwa tukukaribishe mbele. Na mimi ninayesimama hapa ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania, naitwa Paulo Bendera. Tumkaribishe mzee wetu kwa makofi ya shangwe tafadhali.
Asante sana mtumishi wa Mungu Nabii Bendera kwa kunipa hii nafasi, lakini kabla sijafundisha au nikizungumza kitu chochote, nataka kushukuru Mungu kwa mama yetu. Jamani, tunajua hiyo usemi inasema hakuna kama mama, na nafikiri kwa sababu hiyo tuko hapa. Mama yetu tangu amechukua uongozi siku 100 tayari imeshapita, na tukaona sio nzuri kwamba tuendelee bila kuwa na dua na sala kwa ajili yake na kwa ajili ya nchi yetu. Hivyo tunapenda kumpongeza kwa kazi yake nzuri ambayo amefanya tangu ameingia madarakani. Naomba tumpe makofi mazuri sana. Kitu cha pili ambacho ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama ni kwa sababu amejaribu kutuletea na kurudisha amani kati ya viongozi, kati ya watu mbalimbali na chama mbalimbali, na kuleta amani katikati ya nchi yetu. Tunasema mama, tunakushukuru sana kwa hiyo kitu ambacho umeifanya. Mungu akubariki sana. Tatu, pia tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama kwamba ameheshimu pia wakina mama wengine. Tumeona jinsi amewaingiza wamama kuwa viongozi ndani ya nchi yetu. Wamama wengi wamekuwa ma DC. Mungu tena awambariki. Jamani, wakina mama kama mko hapa, hebu piga makelele zenu kwa sababu na vigelegele. Sasa ninaomba niombe kwa ajili ya hii neno. Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu umenajua nia yetu, kwa nini tumekusanyika hapa. Unajua mioyo yetu. Ee Mungu, nchi ya Tanzania ni nchi yako. Umekwepo ndani ya nchi hii Na tunakuheshimu wewe Baba kwamba umetuliza, leta amani, umeleta amani ndani ya nchi yetu kwa hizi miaka yote, wakati nchi zingine zimekuwa na vurugu mechi, lakini sisi ndani ya nchi yetu tumekuwa na amani. Ndio maana tumeweza kufanya kazi kwa umoja na kwa ushirikiano. Baba, sasa ninaomba maneno yangu yasiwe maneno yangu, bali iwe maneno yako, ilete ufunguo wa macho yetu, umuhimu wetu wa kuiombea nchi yetu na serikali yetu. Katika jina lako nimeomba, amen. Mimi nataka niseme maneno machache ili tufanye na tuelewe umuhimu. Mada yangu ni umuhimu ya kuombea viongozi wetu wa taifa. Unajua kuna issue ambayo tunayo. Hakuna mwanadamu ambayo anapenda mambo yaharibike, lakini likiharibika tu tunalalamika, alafu tunasema Mungu yuko wapi? Mbona fulani anafanyiki? Mbona fulani kiongozi huyu hafai? Mimi nasema kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tukiamua kuchukua nafasi yetu na kusimama na kuwaombea viongozi wetu vya nchi, hiyo roho ya kulalamika na roho ya kumwika itaondoka.